You want me to go?
Eh.
What do you mean by Ruto must go?
Eh?
How do I go?
Kuna mtu hana kwao.
President anasema kwamba sijui niende aje, uende aje, ulikuja aje kwa usiende.
Naweza sema Kasongo aleta pay bill tumchangie pesa ya 5 years atoke. Tunataka kufanya vitu zingine.
How do I go?
Iko mtu hana kwao.
Hiyo si uulize ile kitu ambaye aliyoko tulimpatia kibarua akae miaka 5 na amelemewa kwa mwaka wa 3 aende.
I have accepted it is one term.
Mahali ulitoka nenda hapo. Hatutaki story yako. Na unastahili ulitoka Sugui, sijui ni Sugui ama ni Sugua. Wewe nenda ukaa huko utapanda ile kitu utapanda.
Tumeambia polisi mtu yoyote mwenye atakaribia police station piga yeye risasi.
Anybody giving instruction to a police officer that, oh, kama mtu nakaribia police station piga risasi. My shame. Shame on you.
Kasikianga tu sauti. Toa. Hiyo sauti kuangalia nimeshandwa, niko na risasi.
Sasa wewe
tell me how you want me to go.
Simple and clear. Si story nyingi tunasema tukiongea tu, oh, unataka niende wapi? Unataka kuja wapi? Kwani ulikuwa umetoka wapi ukija?
Unasema wewe ni mtu ya nyumbani.
Mimi ni mtu ya Meru.
Alafu unaenda nyumbani unapiga watu wenu.
Mtu ameshakuja police station, anataka kuchukua ofisi ya serikali, anataka kuchukua bunduki, anataka kukujia maisha yako. Pita na yeye. Hiyo kesi ingine hiyo mimi ndio nitasimamia.
Yes.
Alafu unasema wewe ni mtu ya nyumbani.
Anatupiwa mawe polisi, anataka kuua polisi. Ati atakuja kubembelezwa. Unafikiria bunduki ni mandazi?
Wewe uko na nguvu mingi sana, ungeambia polisi wapige risasi juu kwa sababu ni watu ya nyumbani. Lakini wewe unaambia watu polisi muelekeze tear gas kwa hii watu ya nyumbani wajue mimi ni mkubwa. Si lazima upige watu tear gas wajue ni mkubwa, wanajua tayari.
What do you mean by Ruto must go?
Si lazima watu wakule tear gas wajue wewe ni mkubwa.
How do I go?
Please, can you do your work? Yeah, mimi hiyo maneno ya vifo hapa sitaki.
Violence will not. Anarchy will not. It will not sort out our country. Let us not fool ourselves.
Wewe Kasongo. Wewe Arap Mashamba. Wewe muongo. Wewe mwizi.
2027 is too far. I have accepted it is one term.
Asante sana.
Honorable Rigathi Gachagua is the one who directed goons he mobilized.
The media of this country, Mr. Speaker, will tell you the demonstrations were organized by Gaucho. They will tell you the demonstrations were organized by Sakaja. They will not tell you the real culprits.
Destroy my property in Kikuyu in the name of revenge.
If the opposition are organizing these things and causing this, unangoja firimbi ya nani kukamata hao watu wa opposition?
Kamata wote.
Yeah, if you have facts about you are saying so and so is funding this, so and so is funding, why are you telling us the story?
Honorable Speaker, we cannot build a country that way.
And you can see where it happened. It took place in Nyeri. That is where Rigathi Gachagua comes from. It took place in Mathira. It took place in Kisii.
Was Honorable Rigathi in Homa Bay? Was Honorable Rigathi in Mombasa? Was Honorable Rigathi in Kakamega? Was Honorable Rigathi everywhere?
Order. Order.
Mr. Speaker, the standard that has been set, the standards that has been set by Rigathi Gachagua in this country is that if you want to qualify to become a presidential candidate in his so-called opposition alliance, you must do as much demonstrations as you can.
Is that people are being ferried from Limuru and Dagoretti into Kikuyu and some as far as Kiambaa and Juja to come and visit the wanton destruction that you saw yesterday.
He has given them a benchmark that for you to qualify to become a presidential candidate in their team, you must cause anarchy and you must do demonstrations, and that is how you are going to qualify to become one, Mr. Speaker.
That is why, Honorable Speaker, we are asking the Inspector General of Police. It cannot rest at this.
Sasa wanataka kunipangia mpaka vile nitaka na bibi yangu.
If you look at the trajectory of violence and destruction that visited, you can associate that violence with a particular politician and the area they come from and the kind of thuggery that was going on, Honorable Speaker.
Hao watu wanapanga hii maneno, tafadhali msitujaribu. Msitujaribu.
Mumesikia hiyo maneno ama bado haijafika huko kwenu?
Bwana wewe unatuma watu hapa na mapanga. Eh? Aende. Aende.
Why do you destroy the property and the livelihoods of your own community, Mr. Speaker? Mr. Rigathi Gachagua.
Miaka niko nayo sasa, mimi naweza badilika nianze mambo ya uongo? Kama mtu wako na shida mimi kuongea ukweli, Alaumu wazazi wangu ambayo wamepumzika, walinizaa na kunilea na kunifundisha kuongeaga ukweli.
Anaringa na bibi yake.
Kama nyinyi mtaki kutembea na mabibi zenu, it's up to you.
Anasema unaona bibi yangu yuko hapa.
William Ruto hakutaka nitembee na mama kanisani akiweko. Nikionekana mimi niko na bibi na yeye hana, picha si mzuri.
Nafikiri alikuwa anaona mimi sijakuja na bibi yangu.
What happened yesterday was very clear. Mr. Speaker, it was not a Gen Z demonstration. It was a demonstration that was organized politically in this country, Mr. Speaker.
Mlipangia mimi pahali nitatembea na bibi yangu nikiwa kwa ofisi. Sasa nimetoka. Sasa mimi nikitembea na bibi yangu, what is your problem?
Acha kwanza kutembea na bibi yako kila siku. Hakuna mwanaume anatembea na mwanamke akitembea akifanya siasa.
Sasa nimeona hii watu ya Ruto wanalalamika ati mimi natembea na bibi yangu kanisani. Sasa wanataka nitembee na nani?
Usilete kombe kwanza kwa demu wangu manze, I say usinilete.
Akiamuka kwa kitanda na bibi yake.
Utamu iko mtu akiwa ndani ama nje. Mnapenda utamu ama hamtaki?
Ati hakuna kuingiza na kutoa, mnaingiza inakaa ndani.
I push it in. She start to shout.
Eh?
Dr. Ringding.
Eh?
You're terrible.
Oh my goodness.
Wewe rais, tembea vile unataka. Watu yako watembee vile wanataka. Wale wako na mabibi nne waamue kama watatembea na wote pamoja ama moja moja.
Tafadhali mimi naomba nyinyi mnisaidie, huyu mtu atakuja kuniumiza. Huyu mtu ananipeleka kama gari ya miraa.
Na nataka niulize politicians, hii kitu itaendelea mpaka lini? You created this thing. People have been injured. Yaani nyinyi politicians mumefanya hii vita inakaa ni dhidi ya askari na raia. Because I don't see the reason why a police officer anatakiwa kuwa injured to that level because of a mess that he or she didn't create. Naangalia a civilian, a Kenyan, mtu anapigwa risasi kwa sababu ya kuamka asubuhi na kuwapigia kura nyinyi. Haki nawaambia Mungu aliye juu mbinguni, God is a rewarder of the actions of men. Mkiwa mmekaa kwa ma TV zenu kwa nyumba, nini mzuri mmeona leo? Imagine mkiwa juu ya mandege, ni kitu gani mzuri mmeona leo? Mkiwa mumekalia import at the best coaches in the world, nataka muniambie ni nini mumeona leo mzuri. Those on the street, be it is a police officer or a civilian, those are my brothers and sisters. A political mess, it has messed everything. Nataka nikuulize tu, nyinyi wanasiasa, leo kwa headlines za leo, nini kitu mzuri mmeona kwa Citizen ama KTN ama NTV ama KBC? Yaani nasikia mwili inachamuka kwa uchungu, moyo wangu unavunjika ndani. My eyes are so teary of the events that I've seen in TikTok. Na you'll come back tomorrow and chest thump venye hamutishwi, venye some of you have been in politics for so many years. When will politics stop taking the lives of people? Today there is a child who has been left without a dad. Leo kuna mtoto ambaye aliajiliwa kazi ya askari, leo anarudi kwa boma akiwa na injuries za maisha. Kuna mtoto tu amekuja shule Nairobi, atarudi bila degree nyumbani kwa sababu atarudi akiwa ndani ya coffin. Niambieni watu yangu, kwani nyinyi are you people colonizers? Mko na damu kweli ya Kikenya kweli? Do you even have tribes that you come from? Ama tu tuambiani ukweli, mumezaliwa dunia gani? As a father, as a parent, this has broken me 100 times. Those youth, those young ones, my sisters, my brothers, I don't care if they were in uniform or not. All that I care, they are people that they are Kenyans who can be a reader somewhere who is very sober, who will sit down and wake up tomorrow chest thumping how they are great in politics.